Ni kwa nini unaning'ang'ania?
Mwasi, yote ni mapenzi tu. Ni kwa sababu mimi nakupenda. Ni kwa sababu wewe ndo mwanamke ambao ni mwanamke wa chaguo la moyo wangu. Ndio maana siwezi hata kuwa mbali na wewe.
Sasa kama unanipenda mbona hufuati vile ninavyovihitaji? Na kama unahitaji msamaha wangu, nahitaji pesa. Unajua fika kumiliki mwanamke mzuri anahitaji gharama. Fuata njia zangu ndio utaweza kunimiliki. Okay. Nisaidie shilingi 40,000 sasa hivi. Tafsiri yake huna. Siku ukiwa na pesa utanitafuta Mwanji.
Onye ka m ga-akọrọ nụ e? Ije ụwa m ọ bụ onye ka m ga-ekpesara ma Chukwu okike.
Mwanji, ni bora tulivyokukuta hapa, maana tulikuwa tunaelekea kwako. Habari ya uzima?
Ni nzuri. Japokuwa hali ya Mazonge kwa kweli bado haijawa nzuri, nazidi kuwa mbaya. Lakini kiafya tunamshukuru Mungu. Binafsi mimi ni mzima. Isipokuwa ni Mazonge tu ndio kila kukicha mambo yanazidi kuwa magumu.
Kwanza pole Mwanji. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Naamini atamponya. Kikubwa kwa sasa tuzidi tu kumwomba Mungu ashushe baraka na uponyaji juu yake, ili tuweze kusahau yote mateso anayoyapitia mdogo wako.
Amina, na iwe hivyo.
Amina. Basi tuelekee nyumbani twende tukamfanyie maombi.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu okike si m nwe olileanya.
Haja, kwa nini umesitisha kwenda kumsaidia Mwanji juu ya mdogo wake Mazonge? Ina maana ile hali yake wewe haikutii huzuni kabisa?
Mwana, ukizungumzia neno kuhusu Mazonge, nahisi kabisa wanachomea msumari katika moyo wangu. Mimi sio kuacha kwenda kumhudumia Mazonge, lakini mimi nilitishiwa maisha.
Ulitishiwa maisha? Nani ambaye amekutishia wewe maisha?
Mwenye nyumba wao alinifuata mkuku na alinionya kata kata asioni mtu yote amekanyaga katika ile nyumba, na akaniambia kama sipendi maisha yangu niende pale, nitahakikisha jua halizami. Mwana, nani ambaye hapendi maisha yake?
Ni ngumu sana. Hii dunia sijui kwa nini imepoteza binadamu wenye roho nzuri. Sikutegemea kama mwenye nyumba yake angekuwa na roho mbaya kiasi hicho. Lakini mimi nitajaribu. Angalau kwa wiki niwe naenda mara moja. Huenda ikawa italeta nafuu hata kwa kaka yake pia.
We mwana, kwenda wapi? Ujipende? Hujitaki? Yule dada alinitamkia mimi kwa mdomo wake, hataki mtu yoyote kukanyaga pale. Mwana, haujipendi ndugu yangu. Sawa, kama huyataki maisha yako nenda, lakini kama unapenda maisha yako sikushauri.
Mwanji, umefikia wapi swala la wewe na mdogo wako Mazonge kwenda kwa mtaalamu ili mjue nini chanzo cha yeye kuharibikiwa sehemu zake za siri?
Mwenyekiti, sisi wazazi wetu hawakutulea katika maadili ya kuamini waganga, na wala hawakutufundisha kuamini wanadamu wenzetu, bali walitufundisha kumwamini Mungu aliyetuumba na kumtegemea yeye kwa kila jambo. Lakini pia hata hivyo, Mazonge yeye mwenyewe hataki kabisa swala la kwenda kwa mganga. Amegoma na hataki kusikia chochote. Kwa hiyo tunaamua si kumwachia Mungu hili jambo. Yeye ndo anajua namna atakavyofanya mpaka Mazonge arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sasa nimepokea malalamiko kutoka kwa wanakijiji. Wamesema hawawezi kuendelea kuishi na mtu ambaye amebakwa na ameharibikiwa sehemu zake za siri, kwa sababu mila na desturi zetu haziruhusu hicho kitu. Kwa hiyo utachagua wewe, mwende kwa mganga au uhame katika hiki kijiji mukakae kijiji kingine. Ila mkitaka kuishi hapa katika kijiji hiki, basi hakikisha unafuata masharti na mila na desturi zetu. Lazima mdogo wako akatizamwe. Kama haiwezekani, wewe mwenyewe unahama. Kawaida yangu ni amri, sio ombi.
Lakini mwenyekiti.
Hakuna cha lakini. Fanya nilichokuambia. Kama mheshimu waganga, basi hapa kijijini muhame. Sitaki kusikia cha lakini. Kama umeshindwa wewe na mdogo wako muhame. Tunahitaji amani katika kijiji chetu. Tunahitaji tukilima tupate, mvua zinyeshe, sio kwa sababu ya upuzi wenu.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Oh, Lydia.
Vipi Mwanji?
Safi, habari ya uzima?
Salama, mzima?
Kwa kweli hapa tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema, kiafya tu wazima, ila tu mazonge.
Anaendeleaje?
Hali yake ni vile vile tu, isipokuwa kukicha, jua likizama, tunamshukuru Mungu hivyo hivyo. Tunaamini ipo siku atabadilisha matokeo. Yupo ndani.
Sawa. Vipi unatoka?
Naenda kisimani mara moja, naenda kuchukua maji.
Mimi nimekuja ili niweze kukusaidia kumsafisha mdogo wako, maana nasikia tetesi kuwa aliyekuwa anamsafisha ameondoka.
Ni kweli ana siku kadhaa hivi hajaja kumhudumia Mazonge, na amesema kwamba hatarudi tena. Kwa hiyo utakuwa umefanya jambo jema kama kweli umekuja kunisaidia kuhusu swala la mdogo wangu. Karibu, kuwa huru. Mimi acha nikimbie kwanza kisimani. Kuwa na amani.
Aya.
Haya. Sawa?
Sawa.
Haya.
Na yataka hayo maji na hicho kitambaa, kwa maana ni kitu chenye thamani kubwa kwangu.
Kama unaona ni rahisi, basi nenda katafute ya kwako, maana haya nimeyatolea jasho.
Nisikilize wewe tena, unisikilize kwa makini. Na yataka hayo maji kabla sijakumwaga damu, na kama unataka kibaki kukute kwenu, waweke turubai, weke mbaumbau, mwiko wa pilau, goma kulipa maji na hicho kitambaa, nikuvunje, nikuvunje, nikuvunje kwenu kusahau. Chizi we.
Mtoto umeyamwaga maji, maji yenye thamani na tija kwangu. Leo nitakufundisha adabu, kimbaumbau wewe kwa pilau.
Haya yote ni makosa yako na siyo yangu.
Sasa leo nitakufundisha kuwa kiburi yake ni jeuri.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu Okike si m nwee olileanya. Olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma. Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ nụ e? Ije ụwa m, ọ bụ onye ka m ga-ekpesara? Ma Chukwu Okike si m nwee olileanya o.
Mazonge. We Mazonge.
Niache! Niache! Niache!
Inuka bwana, hebu inuka.
Niache! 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 Mbona sikujua?
Mazonge.
Niache!
Mazonge.
Na faida gani ya kuishi? Watu wote wananitenga na kunikataa. Niache! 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 Niache!
Echiche chegbue m o. Ewo ewo, arịrị erigbue m o.
Hivi ni nani anayetaka kuharibu mipango yetu?
Mkuu, kiukweli hata mimi sifahamu, ila aliyethubutu kufanya hichi kitendo ni sana anajitafutia kifo chake yeye mwenyewe na hatakipata. Japo haijalishi ni wangapi wanatafuta hichi kitambaa na haya maji, lakini kwetu hawataweza.
Kama nilivyowaambia, sikufanikiwa. Lakini pia huyu mtu anatokea kijiji cha mbali. Pia anaonekana ana nguvu sana, na mpango wake unavyoonekana ni kama wetu tu. Anahitaji kitambaa na maji.
Oh. Kumbe ni mgeni. Sasa ameuwasha moto, atafute njia kuzima huu moto.
Unaditi amboa hamngati no unaditi hambo ambola ne mkata.
Najua nitakiwa kuja ofisini tuzungumze mambo haya, lakini nikaona ni heri nikuite tuzungumze tukiwa wawili, huenda tukaelewana zaidi. Ni kuhusu matatizo ya Bwana Mwanji na dada yake Mazonge. Unajua mwenyekiti, matatizo humkuta kila binadamu hapa duniani, na wao ni miongoni mwa binadamu ambao tunaishi nao. Nimesikia taarifa za wanakijiji kutowataka, na haya yote umeachiwa wewe mwenyekiti uwafukuze. Kwao nikaona labda kwa busara zako, kwa sababu mimi nakuamini sana wewe, unaweza ukageuza shilingi na ukawaambia chochote wananchi wakaweza kukuelewa, kwa sababu ni mwanasiasa. Tuwasamehe tu na tuangalie shida zao, tutawatatuliaje hawa watu.
Mudi, Mimi nakuelewa vizuri sana, lakini pia najua una utu sana na watu wa kijiji hiki, lakini mimi sina maamuzi sahihi. Mimi ni mwasilishaji tu, na mimi nipo hapa, nimezaliwa hapa, nanyi ndio mmenichagua. Kwa hiyo siwezi kufata maneno ya mtu mmoja angali watu 10 hawataki hicho kitendo. Labda nikukumbushe, kama miaka 6-7 iliyopita wazee wetu wanasema kilitokea kitu kama hiki, alafu kuna kitu kibaya sana kiliendelea baada ya kutokea kitu kama hiki. Kwa hiyo sio kwamba nakataa, ila nahofia mizimu ya kijiji chetu, mababu na mababu wa kijiji chetu, kama wao walikataa historia chafu kama hii, mimi ni nani nikubali? Alafu mimi siwezi kukubali kwako tu. Mimi niko na wananchi na wao ndio wamenichagua mimi. Kwa hiyo sidhani Bwana Mudi.
Mwanji, najua una mambo mengi sana akilini kwako, lakini mdogo wako Mazonge ni mtu muhimu sana kwako. Maana kama amefikia hatua ya kutoroka nyumbani, basi hii ni ishara mbaya sana. Naomba uwe makini sana.
Ya, ni kweli. Kwa sababu ninaamini Mazonge anahitaji uangalizi mkubwa sana kwa sasa. Ila kuna muda ninakuwa sina jinsi kutokana na majukumu yanavyonibana hapa na pale. Kwa hiyo nalazimika kumwacha ndani peke yake. Kwa sababu hata majirani muda mwingi unakuta wako busy na shughuli zao. Kwa hiyo mpaka umpate mtu ambaye anakubali kuacha shughuli zake kuja kumtazama Mazonge sio jambo rahisi. Ndio maana ninakosa hata nifanye nini. Lakini pia nikushukuru kwa kuweza kumsaidia Mazonge ile majuzi ambapo alikuwa ametoroka hapa nyumbani. Mungu akubariki sana.
Usijali Mwanji, tuko pamoja.
Mkuu, jamaa mwenyewe ndo huyo hapa.
Akwada, wewe mbona unahangaika sana kwenye kijiji hiki? Na umetoka wapi bila taarifa? Kwa nini uingie kwenye kijiji bila kutoa taarifa kwa sisi waganga matabibu wa kijiji hiki?
Nachokitafuta bado sijakipata. Nikikipata nitawajuza.
Taarifa zako ninazo. Ngoja nikwambie kitu. Kabla jua halijazama, nahitaji kujua kipi unachokitafuta.
Sina ulazima wa kuambia, lakini pia hakuna kufuatiliana. Nyinyi fanyeni ya kwenu, mimi nafanya ya kwangu, kwa sababu hakuna chochote ambacho nimekiharibu kwenye kijiji chenu, na kama mnataka moto nitawapelekea.
Ninakupatia siku 2 uwe umeondoka, na kama hutaondoka basi nitakupatia zawadi nzuri nono ambayo utafurahia. Akwada.
Akwada!